Niambie mambo ya anikosea alafu aniambie atanilani.
Please. Na huyu kijana.
Kaa chini.
Si wache muonge tu na mimi nataka.
That's why najaribu. Yeah. Ah, huendi mahali, wewe ndo the cause of this thing.
Unaenda after umeharibu kila kitu hapa na unasema unataka kuenda, unaenda wapi wewe?
Kaa hapa. Ah, bro, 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 stop it.
Hapana,
Stop it.
Unaenda wapi chumvi?
hapana.
Stop it, bro. Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 100K subscribers, and also remember to like this video, and also remember to watch until the end, and also try your best and leave a comment. So, guys, mkiangalia hapa hivi, nimekuja hapa hivi na nimekuja kupatana hapa na Baba Cool Kid, nimeongea na yeye. So, I needed kwamba nipate uelezo kamili, nijue like what happened, tuanzie kisa, like kisa kilianzia wapi kafikia wapi, na nikamwambia kuja hapa at least tusikie. Unajua it's better kusikia from both sides other than kusikiza side moja unaegemea side nyingine. So nikaona acha tukuje hapa hivi tujaribu kuongea na yeye, maybe tujue like what happened, juu kuna wengine alikuja hapa kwanza kusema hey, maybe amewekewa dawa, maybe amewekewa nini nini, ndio maana ikafikia hapo hivyo. So guys, ensure kwamba utoke hapo, ensure una subscribe na like hii video na pia unaachilia comment yako. Hey, mambo
Poa, niko mzima.
uko aje?
Sasa mimi niko hapa. Najua maji yakishamwagika hayazoreki, na maji yashamwagika. Ningependa nimuone kijana yangu tuweze kuzungumzia haya maneno, kwani sasa mimi familia nisingependa yabomoke kwa mambo kama yale.
Yeah.
Ehe.
So unajua fans wengi wamekuja wakisema kwani mzae ameamua aje napita na bibi ya mtoto wake, afu wanashindwa kuelewa inakuwa vipi.
Mimi upande wangu sikuelewa vile mtoto wangu wangekuwa na uhusiano na rafiki yangu, japo wasiwasi upo. Sijui sasa mama bibi yangu atakuwa anasema nini. Ningependa haya maneno yafike mwisho, yaishe.
Yaishe. So mi ningependa kuuliza maybe bibi yako amejua hiyo story akajua maybe what's happening.
Bibi saa hizi naona kama kijana hajamgusia, lakini kulingana vile tuliachana na kijana, namuona kijana tayari ataenda kusimulia hadithi kwa mama yake, japo tujapata kuongea tena na kijana. Sasa ningependa kumuona kijana, muone yule msichana, ndio tujue haya mambo yataisha vipi. Hata kama ni zawadi nitawapatia,
Maybe wataka tena surprise na gari ama vipi?
ningewa surprise na kila wanachohitaji wenyewe, mradi haya maneno ni aibu.
Eh? Sasa watu wameongea sana, watu wameongea sana, so I don't know mamaka atachukulia vipi, lakini mimi nimeongea na Cool Kid nikamwambia nakuja hapa hivi, and the same same with the girl nimeongea na yeye. Sawa? Nikamwambia akuje hapa hivi. So mimi ningependa kuuliza maybe wewe feel vibaya like ulikuwa na mtoto maybe wa umri mdogo ukiwa na yeye.
Unajua maisha ya maisha. Paka mzee kunywa maziwa.
Eh?
Mi sikuwa na mambo mabaya akienda vile. Hivi ndivyo dunia ilivyo, si Kenya, si ng'ambo, hata magharibi ya kwa mambo ni yale. Uchungu ni huu, kujua mtoto wangu na mimi tukacheza mahali pamoja, kwa hakika pale ni pachungu.
Eh?
Mradi tu ningemuua hata yule msichana aniondolee zile aibu.
Wajua sasa nasikia kwamba yeye alikaa naye kwa muda wa miaka miwili. Miaka miwili ama miaka minne hapo hivyo, miaka sijui miwili ama minne hapo hivyo. Na wewe msichana anasema kwamba amekaa na wewe kwa miezi 6. Hii miezi 6 mama hajaijua.
Hiyo mama hajawahi pata kujua, kwa sababu mimi na msichana huwa tunapatiana pahali fulani. Unajua nina majengo yangu, nyumba kama zile, hapo ndipo nilikuwa namuweka yule msichana na mama akiwa kule kijijini. Unaonaje hapo?
Una regret about that?
Yes, in fact I have to regret because of my son. Uhusiano wangu na mtoto wangu huwa ndio unanitia wasiwasi, japo kwa saa hizi mambo si mazuri vile unavyofikiria.
So mimi naona ni jambo la busara kwamba huyu msichana nilikuwa namwambia nafaa kuje, hebu nimpigie kwanza nisikie amefika wapi, alafu tuone kama tutasolve hii maneno vipi, sio? Guys, ensure kwamba una subscribe, una like hii video. Mimi ndio tukingoja mwende afika hapa tujue tuna solve vipi. Simu yake ni kama ingii jamani.
Guys, nataka kumpigia nione like atakuja huku ama itakuwa vipi,
Your call will be connected.
nisikie amefika wapi. Najaribu kumpigia nione kama atachukua simu. So guys, ensure kwamba una subscribe, ensure kwamba una like hii video, alafu tujue uko vipi. So guys, I'm trying nione kama hii kesi tutaisolve vipi tuweze kuimaliza. Mwanzo si kesi rahisi hata kidogo.
Hello.
Hello, mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Uko poa?
So I think I told you kwamba we were supposed to meet.
Yeah.
Yeah, so for now umefika wapi?
Niko almost.
Uko almost kufika?
Mm.
Oh, sawa basi. Haina shida, wewe harakisha.
Okay.
Tukuje hapa tuone vile tunaweza solve hii maneno tujue inakuwa vipi, sawa?
Haya.
Eh. So, kitu cha kwanza, huyu msichana sijamwambia kwamba uko hapa. Sijui atachukulia vipi. Sijamwambia kwamba tunakuja hapa wewe.
Itabidi akuje hapa tupate kuongea, japo naona mambo ni magumu. Juu mama akijua, naona divorce. Sijui nitachukua mali yangu yote mimi niende ng'ambo ama nibaki wapi. Kwa japo mzee si rahisi kwa mzee, lakini mzee ni mzee.
Sijui kama director atajua hii location kwenu.
Hujampinia location?
Lakini si anajua, si tulikuwa hapo jana, sio?
Yeah, so umemwambia huko.
Sasa sijui atatokea wapi. Ah. Sasa namuona kama ndo yeye huyu yule ama? Yeye ama?
Yeah.
Kuja na huku. Director unaweza muonyesha akikuja. Sijui anaogopa nini. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa jamani. Come here, let's solve it. Kuja, kuja hapa. Ah, usipigiwe, kuja tu. Come here. Come here, come. Nimekureservia kiti chako hapa. Usiogope. Unashtuka?
Niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Unakaa umetense. What's happening?
Niko poa.
Eh?
Niko poa.
Hujashtuka?
Mm.
I know kwamba huko una expect kwamba unakuja kupatana na Baba Cool Kid hapa, sio?
Mhm.
Are you comfortable kitu cha kwanza? Are you comfortable?
Ah.
Eh? Uko comfortable? Why?
Yeah.
Mbona uko comfortable?
See, I thought tuliongea jana na Cool Kid na sikudhani mzae atakuwa hapa.
Eh?
Yeah, so
Sahi unamuita mzae.
si ni mzae.
Eh? Anakuitanga hivyo?
Sasa amekuwa akiniita majina matamu sana, lakini najua mambo yameshaharibika kama nilivyotanguliza.
Ehe. Ehe.
Weza maji yakishamwagika hayazoleki, na kama mnavyoelewa, kuro haisemi uongo, wala mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo.
Eh. Eh. Kuna jambo eh.
Ndiposa nami ningependa nimwite hapa hivi
Eh, mzee ana misemo kweli. Eh, eh.
nimwambie sasa mambo si mazuri vile. Namuona Kuru Boy pale ni kama kana kwamba nataka kueleza mama yake haya maneno, na haya maneno mimi kama mzee nisingependa yafike mbele juu kutakuwa kumeharibika zaidi.
Eh.
Sijui atuelezea vilivyoongea na Kuru Boy, ndiposa nami nikifika nyumbani nipate kuketi chini na Kuru Boy, hata kama ni kitita cha pesa, afadhali ni wape, na nisingependa kumwona huyu msichana na mvulana wangu tena. Hayo maneno.
Mwende, naona hapa ni kama unajaribu kutukosea heshima kidogo.
Nimepigwa simu na boss.
Eh? Boss anakupigia simu. Sasa unafaa kuambia boss kwamba mambo huku si mazuri hata kidogo. Eh?
Ni simu ya ofisi siwezi kataa kushika.
Eh?
Ni simu ya boss siwezi kataa kushika.
Uko lipi la kuambia Baba Cool Kid hapo hivi? Bado wampenda jamani?
Mi no.
Eh? Mbona humpendi? Juu alichukua surprise ama vipi?
Kitu ya kwanza kuchukua surprise mbele ya watu.
Eh? Eh.
Unasikia sasa anachukia because umechukua surprise mbele ya watu.
Surprise nitairudisha japo haya maneno yatalala vile. Gari hata lenyewe nimeliweka tu mahali nikisubiri tuonane tuongee.
Kamera iko hapo sawa hivyo, usiweke kwanza, ache hivyo kwanza.
Eh? Sasa surprise hata ni surprise plus kwa sababu mambo yameharibika.
Ache hivyo kwanza.
Mambo yamefanya nini? Na ningependa sasa Cool Boy tupatane naye tuongee. Juu tangu naye kutoka siku ile hajapata kufika hata nyumbani.
Hajafika nyumbani.
Mambo ni mabaya. Unajua usipomuona yule kijana, unajua vile kumeendelea pale nyuma. Unaona kwangu mzigo ni mzito. Mwende nitakupa gari lako, surprise yako nitakurudishia.
Mimi sitaki.
Na japo ningependa uongee na huyo kijana wangu, haya mambo yasiharibie, yasifike nyumbani.
Sasa nimwambie aje? Wewe ndio unafaa kuongea na your son.
Na sitaki muendelee na hayo maneno yenu.
So una suggest aje? Niachane na your son.
Urafiki wenyu ufike mwisho.
Alafu?
Unasema kwamba hutaki wakuwe katika ndoa, ifike mwisho.
Ifike mwisho. Sasa
Wasikia anasema kwamba hataki hiyo story.
Alafu?
Anataka nyinyi kama hiyo relationship iishe.
So anataka aje tukishaachana na Cool Kid alafu?
nitakuwa nakuwekea vitu vyako, nitakutafutia nyumba, surprise yako ikae mbali.
Mzae, that means kwamba bado uko na bado hujaachana naye.
Mradi wasipatane na huyo Cool Boy. Cool Boy, wewe umuelewi wewe. Na mama yake, mambo yataharibika. Mambo najua
So that means mzae kwamba bado anakupenda Mwende. Na hataki story za cool boy, hamtaki kidogo hata kidogo. Wewe unasema vipi? Kuna gari lako kwa kando bado umewekewa.
Gari sitaki, nitafanya kazi nitafute gari yangu.
Unataka cool boy.
Yes, I want my boyfriend back.
Eh?
Mi nataka chali yangu. Yes.
Najua kwanza there's something wewe itamka. Mimi najua it's better na mwaga mtama wazi. Yeye alisema kwamba alikuwa anakutumia wewe juu ya kutaka tu pesa.
nami nilikuwa nafutiwa na ule urembo.
Was that part necessary?
Eh?
Sasa mimi kile naona pesa si shida. Unajua sasa hata nanyi muelewa hii misemo. Old is gold.
Sasa mzae, ulimtoa online ama?
Na ujana ni moshi.
Darika anaweza ile mtu wa online ama vipi?
Ilibidi nimtoe kwa sababu nilipofika pale nyumbani, we yule mama ni mbaya. Sitaki haya maneno yaendelee.
Ndio nasema yeye ulimpata wapi?
Yeye ulimpata wapi?
Huyo.
Ulimpata wapi?
Huyu msichana nikampata kwenye mtandao.
TikTok.
Na ulisema vipi jamani?
Kaona msichana naye
Hapa
Tulipatana.
anafaa.
kuna mambo ya ingiani. Ulisema vipi?
Yes, alianza kunitext online, but sasa the first day we met, tulikutana supermarket nikifanya shopping.
Ni ukweli mlipatana supermarket ama mlipatana online wanasema?
Basi baada ya mitandaoni sasa ndio nikamwambia, akaniambia nitapatana mahali fulani supermarket ya
Ndio mlipatana sasa supermarket. Mwende, mbona wadanganya jamani? Why?
I told him naenda shopping.
Eh? Ah, lakini mlipatana wapi?
Nilimwambia naenda shopping. Si ndio supermarket. The first time we met ni online.
Yaani kujuana, tunauliza kujuana.
Kujuana si tulijuliania nini kwa
Kujuana mlijuana.
kwenye mtandao.
mitandao.
Na jana ulituambia vipi?
The first time we met tulikutana like face to face, one on one. Ilikuwa super.
Lakini kujuana juu mimi mwanzo niliuliza walijuliana wapi? Ama director naongea vitu zangu hapo hivi.
Oh.
Bana, alright. Sasa ninataka kuuliza mzee akiwa hapa pia.
Nikiangalia huko hivyo naona ni kama Cool Kid amefika.
Unajua pale supermarket.
Kuja hapa. Usiepe, acha kuepa. Let's sit down. Come here bro. Nilikuwa nimeongea naye pia akuje.
Ehe. Hey.
Come here bro.
Niliambia watu waendelee, lakini nilikwambia sitaki kuongea na
Kuja, kuja, kuja. Kaa chini.
I wish I would have a gun.
Just sit down.
Mimi hakuna kitu hakuna kitu.
Come here bro. Come here.
No, my son.
Kuja hapa.
Kuja, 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 come, come.
Kuja hapa bro. Nakupa kiti. Kuja, kuja kaa hapa. Come. Kuja. Kuja hapa bro. This is the only way we can solve this. Come here.
Mbona umemuita hapa?
Niambie uko na
Si mbona nimemuita. We are to come here to solve pamoja. Sawa.
Mbona umemuita hapa?
Mzazi ulikuwa umesema kwamba mtoto wako akuja hapa.
My son.
Come here bro. Come here.
Mimi siamini.
sioni haja ya kuongea. Nilikwambia watu sina haja na wao.
Kuja. Kuja, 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 kuja bro.
Nimeona tu
Kuja tuongee mwanangu.
hakuna kitu tunaongea na hao.
Kwa sababu haya maneno isingependa yaende zaidi ya hapa.
Niambie na nilikwambia the last time. There is no need tunafaa kuongea na hawa watu. Sawa? Nilikwambia hawa watu waende wachukuane wawili, either waendelee.
Come here, ndio maana tunataka tumalize. Mzazi kuna kitu nataka kuambia.
Sidhani kuna kitu tunafaa.
Okay, hata kama mzazi amekosea, chukua tu dakika tu kidogo msikize.
No, my son.
Sawa?
You have to
Hakuna kitu tunaongea, by the way.
Lazima haya mambo yaishe.
Bro, hakuna kitu hakinanga solution.
Kwanza singependa yafike kwa mama yako haya maneno.
Hii yangu haina solution.
Eh?
Yangu haina solution.
There's nothing haina solution, bro.
Yangu haina solution.
Come here.
Nilikueleza huyu mtu mtoto wangu namjua.
Acha nikwambie, it is better mimi mwenyewe nitembee nikisema mimi ni orphan hata sina wazazi.
Mtoto wangu namuelewa.
Bro, unasikia kitu cha kwanza, acha nikwambie.
Instead of to make up things.
Sugar, utapata laana.
Acha nikwambie, bro.
Ah ah, hizo laana kama ni wewe utanipea laana, acha hiyo laana
Bro.
Laana itakupata my son.
inishike. Wewe hata ufiki kutoka.
Naona hayo maneno.
Hakuna hata tu hiyo laana yetu.
No, tufanye hivi.
Lakini hapa hakuna kitu. Na hiki kimekaa hapa chini.
Come here.
Whatever that you wish.
Bro, acha Jina na amekuleta hapa. Jana ulitoroka.
Mwache, mwache, mwache.
Bro.
Jana si ulitoroka.
Achana na mimi.
Bro.
Achana.
Hi, have you been desiring to join trading and earn an income at a daily basis but lacked a way to? Levyne FX Hub now provides training and strategies in trading in binary, smart trading, and derived trading. Now learn trading and get a free bot as low as 10,000 Kenyan shillings. You can earn up to 2,000 to 5,000 daily with a starting capital of as low as 500 Kenyan shillings. Join us today if interested in trading. For more information, reach me in WhatsApp using 0769 263737 today. Levyne FX Hub, legitimacy in trading.